Uhali gani mtazamaji wetu wa Bwigane TV popote pale ulipo, natumai uko salama na unaendelea kutufuatilia. Hongera na asante kwa wewe ambaye bado unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Tunakuletea habari mbalimbali za michezo ambazo zina make headline ama zina hit kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni taarifa za kuaminika kutokea katika sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa ambazo tunazo hivi sasa ni kuhusiana na usajili, ambapo dirisha la usajili wa wachezaji katika ligi ya Tanzania limefunguliwa rasmi hapo jana tarehe 15 mwezi Juni mwaka 2024 na litakuwa wazi kwa muda wa miezi miwili. Taarifa iliyotolewa na bodi ya ligi pamoja na TFF ni kuhusiana na dirisha hilo la usajili kufunguliwa hapo jana, ambapo mpaka sasa tunaarifiwa kwamba klabu ya soka ya Yanga imepanga kuachana na nyota wake Kennedy Musonda pamoja na Augustine Okrah kuelekea katika msimu ujao. Mabingwa hao wa ligi kuu ya NBC kwa mara tatu mfululizo wanapanga kuboresha kikosi chao kwa kusajili baadhi ya nyota kadhaa, lakini pia kuachana na baadhi ya nyota ambao wamemaliza mikataba yao, ambapo miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuachwa kwenye kikosi hicho ni pamoja na Kennedy Musonda pamoja na Augustine Okrah, bila kumsahau Mahlatse Manoka Skudu ambaye ni nyota wa kimataifa wa Afrika Kusini. Lakini vile vile tunaarifiwa kwamba nyota wa klabu hiyo Stefan Ki Aziz amekubali kusaini mkataba mpya wa mwaka mmoja wa kuendelea kutumikia klabu hiyo ya Young Africans, mabingwa hao wa michuano ya CRDB Federation Cup, lakini pia kombe la NBC Premier League. Aziz Ki ambaye alikuwa ni top scorer wa msimu uliopita akifunga mabao 21 amekubali kusaini mkataba mpya wa mwaka mmoja kuendelea kuitumikia klabu hiyo licha ya taarifa ama tetesi ama ofa kutokea katika vilabu mbalimbali ikiwemo pia Pyramids ya nchini Misri pamoja na ofa zingine kutokea nchini Afrika Kusini na nchini Morocco. Lakini pia tunaarifiwa kwamba klabu ya soka ya Simba yenyewe ipo katika hatua za mwisho kabisa za kumsainisha mkataba mchezaji Kelvin Kapumbu ambaye anaitumikia klabu ya Zesco United ya nchini Zambia. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 28 anatajwa kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi ambao wanaimarisha timu yao kuelekea msimu ujao katika mashindano mbalimbali ikiwemo pia michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini michuano ya NBC Premier League. Hii imekuja baada ya klabu hiyo kutajwa kukamilisha usajili wa Joshua Mutale ambaye alikuwa akiitumikia klabu ya Power Dynamos ya huko huko nchini Zambia, na inatajwa kwamba usajili huu unasimamiwa na Crescentius Magori ambaye ni mmoja kati ya wajumbe wenye nguvu sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia nyota wa klabu ya soka Young Africans golikipa huyu Djigui Diarra raia wa Mali naye amedai kuongezewa dau kwenye mkataba wake, na inatajwa kwamba viongozi wamekubali kutekeleza ombi hilo, huku kiungo mkabaji wa klabu hiyo Mtanzania Zawadi Mauya akiongezewa mkataba wa mwaka mmoja zaidi wa kuendelea kutumikia klabu hiyo yenye maskani yake mitaa makutano ya mitaa Twiga na Jangwani. Lakini pia tunaarifiwa kwamba klabu ya soka ya Simba nayo bado inaendelea kuwinda saini za baadhi ya nyota wake, baadhi ya nyota ikiwemo pia mshambuliaji Derrick Fordjour ambaye ni nyota wa kimataifa wa Ghana, huyu anaitumikia klabu ya Medeama ambaye bado ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu kwa waajiri wake hao Medeama. Na kwa mujibu wa Transfer Market, nyota huyo Derrick Fordjour anatajwa kuwa na thamani ya euro 125,000 ambazo ni sawa na milioni 350.8 za Kitanzania. Na katika taarifa nyingine ni kwamba klabu ya soka ya Simba, golikipa klabu ya soka ya Simba Ayubu Lakred alipokea mwaliko kutoka kwa mwekezaji ama rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji ambaye yupo Dubai. Lakini Ayubu Lakred alipokea mwaliko huo kutoka kwa bosi, na taarifa zinaeleza kwamba nyota huyo alikuwa akitaka dau la shilingi milioni 500 ili kusaini mkataba mpya, taarifa ambazo zinasema kwamba tayari nyota huyo kimataifa wa Morocco amesha saini mkataba huo wa mwaka mmoja zaidi wa kuendelea kutumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini pia taarifa zingine za kuondoka kwa baadhi ya wachezaji katika timu hizi mbili za Kariakoo, tunaarifiwa kwamba winga wa klabu ya Yanga Dennis Nkane yeye yupo kwenye rada za Mashujaa. Wadau wataalamu hawa wa mapigo na mwendo wanamtaka Dennis Nkane kwa kuelekea katika msimu ujao.
huku pia tukiambiwa kwamba kiungo mkabaji Yusuf Kagoma amesaini mkataba wa miaka 2 na klabu ya soka ya Simba akitokea Singida Fountain Gate. Hii tulishairipoti toka mwanzo kwamba nyota huyu raia wa Tanzania tayari ameshamalizana na klabu ya Simba na amesaini mkataba wa miaka 2, ambapo pia tunaarifiwa kwamba Metacha Mnata amejiunga na klabu ya Singida Black Stars ambayo ilikuwa ikifahamika kama Ihefu akitokea katika klabu ya soka ya Yanga. Ni hayo tu kwa ufupi, lakini pia mengineyo ni kwamba nyota wa kimataifa wa DRC ambaye alikuwa katika rada za klabu ya soka ya Yanga pamoja na Simba, ambaye alikuwa akitumikia klabu ya TP Mazembe, Philippe Kinzumbi, yeye tayari amekwisha sajiliwa na klabu ya Raja Athletic Club ya kule nchini Morocco. Mabingwa hawa wa Morocco wameinasa saini ya winga huyo nyota kabisa kutokea katika kikosi cha TP Mazembe.